Yako ndugu yangu.
Poa kabisa.
Matarajio yako ni yapi katika dakika 90 za mchezo wa leo?
Matarajio dakika 90 ndugu zetu waende robo finali tu, maana kwa sababu wasipoenda wasubirie tena mpaka mwakani. Kwa hiyo tunaombea, na mechi ukiangalia mashabiki wote, kila shabiki wa Yanga unamuona hii mechi anahitaji. Kwa hiyo tunaombea mazuri.
Kwa namna ambavyo Yanga Africa alianza mwanzo wa msimu wa mashindano haya, ulitarajia kwamba mechi ya mwisho ndio itakuwa mechi yao kutoa maamuzi ya wao kuingia robo ama la?
Unajua hizi mechi Yanga walizikosea kuzicheza toka mwanzo, na hapa ndo unapojua kwamba ukubwa wa Simba. Ukishajua ukubwa wa Simba, hizi mechi anajua jinsi ya kuzicheza. Yanga walikosea mwanzo kuzichanga karata zao vizuri, mwisho wa siku umekuwa na mlima mzito. Lakini kama wangeanza toka mwanzo kwenda na zile procedure, masuala ya calculator leo asingekuwepo. Ingekuwa tu mechi nyepesi tu leo kuingia robo finali.
Umeizungumzia timu yako Simba, sio kwamba Simba yeye anashiriki mashindano ambayo pengine ushindani ni mdogo tofauti na huku ligi ya mabingwa.
Nimezungumzia kwamba Simba kushiriki kwenye hii michuano hiyo ya klabu bingwa ya shirikisho, Simba ana uzoefu nayo na anaijua jinsi gani ya kuicheza. Miaka ya nyuma tulipata tabu, tulikuwa tunaenda huko ugenini tunafungwa, ukija nyumbani tunafungwa, lakini baada ya kuijua hii michuano umeona kabisa kwamba nyumbani tunahitaji tushinde, ugenini tunahitaji tupate hasa suluhu. Hiyo ndio alama kubwa ya kuwezesha kuondoka kwenye hizi hatua za awali.
Unafikiri ule ujio wa kocha mpya hapa Young Africa mara baada ya kutangazwa akaenda kusimama kama kocha mkuu mechi ya Al Hilal, huoni kama hii iliathiri kwa kiasi kikubwa Young Africa katika michezo ile miwili ya awali?
Rudia tena swali.
Nakwambia ujio wa kocha mpya Sead Ramovic mara baada ya kuja mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Al Hilal. Huoni kama hii ndio ilikuwa chachu ya wao kupoteza michezo miwili ya mwanzo?
Pale kwani alobadilika ni kocha, timu ni ile ile. Kwa hiyo siku zote kila kocha anapokuja anakuwa na mfumo wake. Kwa hiyo na kocha wao alivyokuja inaonekana mfumo wao na wachezaji umeendana, ndio maana unaona umepata matokeo mazuri. Yeah.
Kwa unavyofikiria wewe kuelekea katika mchezo wa leo, Young Africa wanatakiwa kuwa makini katika eneo lipi ili kuhakikisha anaondoka na alama tatu?
Kikubwa wapambane, yani sehemu zote, kwa sababu hata ile timu inakuja nayo ina tension, kwa sababu hii mechi ni ngumu, kila mtu anahitaji matokeo. Kwa hiyo kwanza watumie advantage ya nyumbani, pili wapambane mwanzo mwisho, naamini wanaweza wakavuka hii hatua.
Basi kila laheri.